الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Safar mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tafsir Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsir ya sura Fatir ikiwa tumefikia aya ya 12. يقول الله سبحانه وتعالى: وما يستوي البحران هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. Na bahari mbili haziwi sawa. Haya ni matamu, maji yake yenye ladha mazuri kunywa, na haya ni ya chumvi machungu. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها. Na kutokana na bahari zote mnakula nyama mpya sio chacha, na mnatoa mapambo mnayovaa. Watara alfulka fihi mawakhira litabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Na unaona ndani yake marekebu zinakata maji ili mtafute fadhila zake na ili mpate kushukuru. Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl. Anauingiza usiku katika mchana na anauingiza mchana katika usiku. Wasakhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma. Na amelifanya jua na mwezi kutumikia, kila kimoja kinakwenda kwa muda maalum. Dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala mola wenu, ufalme ni wake. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Na hao mnaowaomba badala yake hawamiliki hata utando wa koko ya tende. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata wakisikia hawakujibuni. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watakanusha ushirikina wenu. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na hapana atakayekupa habari vilivyo kama yeye mwenye habari Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قول الله تعالى: وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. هذا إخبار عن قدرته وحكمته ورحمته. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya aeleza uwezo wake mkubwa na hikma yake na rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. أنه جعل البحرين لمصالح العالم الأرضي، لمصالح العالم الأرضي كلهم. Aeleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia bahari mbili kwa ajili ya maslah ya ulimwengu wa chini katika hii ardhi. Wa annahu lam yusawi bainahuma, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakusawazisha baina ya bahari hizi mbili. لأن المصلحة تقتضي أن تكون الأنهار عذبة فراتا سائغا شرابها.
Kwa sababu hakika maslaha yapelekea iwe mito ambayo pia huhesabika kuwa ni bahari. Itajwa bahar hapa si bahari hii ya maji ya chumvi peke yake, bali bahari mbili upande wa mito ambao maji yake ni matamu, yanyweka bila ya matatizo, mazuri kunywa. Liyantafi'a biha ash-sharibun wal-gharisun waz-zari'un, ili wanufaike kwa maji yale ya mito wale wenye kunwa na wenye kupanda mimea, wakulima. Wa an yakuna al-bahru milhan ujajan, na upande wa pili akaijalia bahari ikawa ni chumvi, tena ni maji machungu hayanuki. Lialla yafsuda alhawa'u almuhitu bil ardi birawaihi ma yamutu fil bahri min alhayawanat. Na hikma yake bahari kujaliwa kuwa ni chumvi na ni chungu, ili hewa inayozunguka hii ardhi isije ikaharibika kwa harufu mbovu ya vile vinavyokufa ndani ya bahari katika wanyama. Waliannahu sakinun la yajri, kwa sababu pia bahari imetulia, haitembei kama mfano wa mto. Famuluhatuhu tamna'uhu min at-taghayyur, ile chumvi iliyoko ndani ya bahari yazuia bahari kutokamana na kuharibika maji yake na kuvunda. Walitakuna hayawanatuhu ahsana wa aladh, na pia iwe wanyama wanaotoka katika bahari wale wanaoliwa ni wazuri zaidi na wenye ladha zaidi. Yote haya ni katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kuijalia bahari kuwa ni chumvi na chungu maji yake. Walihadha qal, kwa sababu hiyo Allah akasema, wa min kullin min albahri almilh wal'adhb ta'kuluna lahman tariya, na katika bahari zote hizi mbili, ile ya chumvi na ya maji matamu, katika bahari zote hizi mbili mnakula nyama mpya fresh. Wa huwa as-samaku al-mutayassaru sayduhu fil bahr, au ni samaki ambao ni sahali watu kuvua kwenye bahari. Taakuluna lahman tariya huwa as-samaku al-mutayassiru sayduhu fil bahr watastakhrijuna hilyatan talbasunaha, na katika bahari hii mnatoa mapambo mnayoyavaa, min lu'lu'in wa marjanin wa ghairihima, katika lu'lu na marjan na madini mengineyo mnayoyatoa katika bahari. Mimma yujadu fil bahr, fahadhihi masalihu adhimatun lilibad, yote haya ni maslah makubwa sana kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alhamdu wal minna, kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala leo takriban ukiwa waishi katika pwani, wakati wote unapotaka kula samaki utapata kuwa samaki wapo. Allah subhanahu wa ta'ala ni riziki kutoka kwake, amewapa waja wake. Lau kama utatazama na kupima kwa akili ya kibinadamu, pengine hili jambo laweza kukataa katika akili yako. Ukijiuliza kuwa kwa siku binadamu wala kiasi gani cha samaki, lakini kila siku wanapokwenda baharini kuvua utawapata wale samaki wapo pale. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni riziki, wapo. Kadhalika katika upande wa mapambo, ni wangapi katika watu waliofaidika na kutajirika kwa ajili ya maadini wanaoyatoa katika bahari? Yote haya ni masalih makubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa waja wake. ومن المصالح أيضا والمنافع في البحر أن سخره الله تعالى يحمل الفلك من السفن والمراكب. Katika masalih pia yanayopatikana katika bahari na manufaa yanayopatikana katika bahari ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameidhalilisha bahari na kuifanya iweze kubeba alfulk, vile vyombo vya baharini, marikebu yanayotembea juu ya bahari. Fataraha tamkhuru albahra wa tashuquhu, ukitizama utaona namna zile meli zinavyopasua bahari. Fatasluku min iqlimin ila iqlimin akhar, kutoka katika Nchi moja kwenda nyingine, min mahallin ila mahallin. Fatahmilu as-sairina wa athqalahum wa tijaratihim, wakabebwa pale wale wenye kusafiri na mizigo yao na biashara zao. Fayahsulu bidhalika min fadli llahi wa ihsanihi shay'un kathir, kukapatikana katika jambo hili katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na wema wake mwingi mno. ولهذا قال ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولتبتغوا من فضله, ndani ya neema zake Allah subhanahu wa ta'ala zote alizowekea hizi ili mtafute fadhila zake, wala'allakum tashkurun, na ili mpate kushukuru. Na hapa kuna dalili ya uwajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi mbalimbali alizotupa. Kisha akataja miongoni mwa neema zake akasema, yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala anauingiza usiku katika mchana na mchana anauingiza katika usiku. Al-Imam Sa'di yaqulu wa min dhalika aidan, katika fadhila na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake pia, ilajuhu ta'ala al-layla bin-nahari wan-nahara bil-layl, kuingiza Allah subhanahu wa ta'ala usiku ndani ya mchana na mchana ndani ya usiku. Yudkhilu hadha ala hadha wa hadha ala hadha, aingiza mchana ndani ya usiku na usiku ndani ya mchana. Kullama ata ahaduhuma dhahaba al-akhar, kila unapokuja mmoja wao katika mchana au usiku mwingine waondoka. Wayazidu ahaduhuma wayanqusu al-akhar wayatasawayani, wakati mwingine mchana huwa ni mrefu usiku ukawa mfupi, wakati mwingine usiku ukawa mrefu mchana ukawa mfupi, wakati mwingine takriban ikawa mchana na usiku ni sawa. Fayaqumu bidhalika ma yaqumu min masalih al-ibadi fi abdanihim wa hayawanatihim wa ashjarihim wa zuru'ihim. Katika kitendo hicho anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kukapatikana masalih ya waja wake katika miili yao. Ni maslah mangapi yanayopatikana kwa mwanadamu kwa kupigwa na jua? Mengi sana, na faida kubwa sana yapatikana. Kadhalika ni masalih mangapi yanayopatikana kwa kuingia usiku kupumzisha mwili wa mwanadamu? Ni mengi sana, na kuna maslah mengi mengi yanayopatikana katika kuingia usiku na mchana. Qala wa hayawanatihim, na wanyama wao, wa ashjarihim wa zuru'ihim, na miti yao na mashamba yao katika mimea yale, ni kiasi gani hufaidika katika jua na kuingiliwa na usiku. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wasakhara ash-shamsa wal-qamar kullun yajri li ajalin musamma, na amelifanya jua na mwezi kutumika kwa faida ya huyu mwanadamu, kila kimoja kinakwenda kwa muda maalum aliyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الإمام السعدي وكذلك ما جعل الله في تسخير الشمس والقمر الضياء والنور. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya vitumike vitu hivi viwili, jua na mwezi, kukapatikana adhiya wa nur, na hivi vitu viwili tofauti. Adhiya Kiswahili wasema ni mwangaza, na an-nur pia wasema ni mwangaza, lakini katika lugha ya Kiarabu mwangaza huu na huu hauko sawa. Adhiya ni mwangaza wa jua na an-nur ni mwangaza wa mwezi. Adhiya ni mwangaza ambao ukija waja na joto na umoto fulani, na nur ni mwangaza unapokuja hauji na moto na joto, ambao mwangaza wa mwezi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia katika kufananisha sabra akasema as-sabru dhiya was-salatu nur. As-sabru dhiya, kwa sababu ndani ya subra kuna uzito, subra ya choma, lakini mtu yasubiri. Mfano wake ni kama mfano nini wa jua. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Yunus akitaja neema kama yasema, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal-qamara nura, katofautisha baina dhiya wa nur. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia vitu hivi viwili vimtumikie huyu mwanadamu, jua na mwezi, dhiya na nur, wal harakati wasukun. Wakati jua linapotoka watu wataharaka kwenda kutafuta riziki zao, na wakati wa usiku ule mwezi wawapa nuru.
Lakini ndio wakati wao kufanya nini? Kutulia. Al-layl ikawa ni libas, watu ndio wapata utulivu ndani ya usiku, na mchana ndio wakati wa kutafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wantishar al-ibadi fi talabi fadlihi, na kuenea kwa waja kila mahali katika kutafuta fadhila zake. Wama fihima min tamdij ath-thimari wa tajfifi ma yujaffafu. Ukitizama katika jua utakuta yasaidia sana katika kuivisha matunda, kadhalika ndani yake kukausha kile kinachokaushwa. Ndio ukaona leo kuna maembe ya kukausha, yani inab zile zakaushwa zikawa zabibu zimekauka, na kuna vitu aina mbalimbali ambavyo hukaushwa na jua. Wa ghairi dhalika mima huwa min ad-daruriyat, na mengineyo katika mambo ambayo ni ya dharura kwa wanadamu. Allati law fuqidat la lahiqa an-nas ad-darar, law kama haya yangekosekana manafi' na fadhila hizi zingekosekana, wengi katika watu wangepatwa na madhara. Hizi zote ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kweli wengi katika watu waamka asubuhi, waingiliwa na jioni, walala wakiamka, lakini hawazingatii fadhila kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wengi katika watu. Wa qawluhu kullun yajri li ajalin musamma, ay kullun min ash-shamsi wal qamar, vyote viwili katika jua na mwezi, yasirani fi falakihima ma shaa Allahu an yasiran, vyatembea katika njia zake namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala vitembee. Sema nini? Kuna kitu ambacho tulikuwa tukisomeshwa shule, mimi siamini kuwa ardhi yazunguka kwenye jua. Mtakuja kukuta, sijui kama ushavumbua sasa, lakini mtakuja kusikia baadaye watavumbua kumbe ardhi haizunguki, ni jua ndio linalozunguka. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia jua na mwezi katika aya nyingi asema kullun yajri. Kwa hivyo vinavyotembea ni jua na mwezi. Na akizungumzia ardhi na mbingu asema inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula, Allah yuzizuia mbingu na ardhi zisiondoke mahala pake. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, na lau kama zitaondoka mahala pake hakuna anayeweza kuzuia mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Nadharia ya kisayansi yasema kuwa jua liko pale pale na ardhi ndio yazunguka, ama labda pengine silabasi yetu ya zamani, lakini ndio tulivyoambiwa. Lakini Qur'ani yasema kinyume na hivyo. Qur'ani inavyotuambia ni kuwa jua ndio linalofanya nini, linalotembea, na mwezi ndio tembea. Na hii aya pia ni ushahidi, kullun yajri li ajalin musamma, kullun yajri li ajalin musamma, vyote viwili hivi kila kimoja kinakwenda kwa muda maalum, vyatembea hivi. Fa idha jaa al-ajal, ikija wakati wake, wa qaruba inqida'u ad-dunya, na kukaribia kuisha kwa dunia, inqata'a sayruhuma, ule mwendo wa jua na mwezi utakatika. Wata'attala sultanuhuma, nguvu zake vyote viwili zitaisha. Wa khasafa al-qamar wa kuwirat ash-shams wa intatharat an-nujum, jua mwezi kama alivyosema Mtume sallam kutueleza kuwa vyote vitatumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam, na nyota zote hizi zitapukutika. Peponi hakuna jua, peponi hakuna jua, takuwa na mwangaza bila shaka watu wanane, lakini la yarauna fiha shamsan, watu wa peponi hawataona jua, jua la choma, na kule kuna starehe, hakuna kitu chaitwa leo jua kali, hakuna kitu kama hicho. La yarauna fiha shamsan wala zamharira. Kwa ikifika wakati wake, basi hivi vyote Allah subhanahu wa ta'ala ataviondoa. Na sote tufahamu kuwa siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ni kuwa mpaka hizi nyota zitapukutika na kuanguka, hazitokaa mahala pake. Wallahu musta'an. فلما بين تعالى ما بين من هذه المخلوقات العظيمة, alipobainisha Allah subhanahu wa ta'ala yale aliyobainisha katika hivi viumbe vikubwa mno, viumbe vitukufu hivi alivyoviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wama fiha min al-ibar ad-dallati ala kamalihi wa ihsanihi, na mazingatio yaliyoko ndani ya viumbe hivi ya ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala na wema wake juu ya waja wake. Sababu kule kutembea kwa jua na kutembea kwa mwezi kwa hali ambayo ni kamilifu Ni ibra kubwa sana kwa wanadamu lau kama wangelikuwa wazingatia. Lakini binadamu wana taabu, wengine wana taabu sana. Mambo haya iwayaona kila siku, lakini bado kuna watu ambao husema hakuna muumbaji, na vitu vaenda katika hali hii ambayo ni kamilifu kabisa. Hebu wewe siku moja kwa mfano, katika nchi hii tunaoishi sisi, tumezoea usiku na mchana. Ziko nchi ambazo huenda mchana muda mrefu hata masiku, na ziko nchi ambazo usiku huenda muda mrefu, wengine hata kwa miezi ikabakia ni mchana mahakadha. Lakini tuseme kwa mfano, tuchukulie sisi hapa, kweli mtu aweza kukaa asizingatie neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kujalia usiku na mchana, aishi East Africa hapa? Waonaje ingepita tu ghafla wiki kama mbili tatu, jua alikuwa hapa juu, aliondoki juu. Watu watapata tabu, watu watapata tabu sana. Lakini wewe waamka sasa hivi pole pole, waliona jua la panda, lafika katikati, la shuka, siku ya pili la panda, wewe waona ni mchezo tu, yani waona ni kitu cha kawaida tu. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard. Hizi ni ayati llahi alkauniyya, zahitaji kwako wewe kuzingatia na kutizama na kupata ibra. Watu wa pwani mwapita tu kwenye bahari, samaki wako wako, yuona ni haki yake kupata hizi neema. Hakumbuki kuwa hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na wema Allah subhanahu wa ta'ala amfanyia. Apita akiona ile bahari, wala lile jambo la kuona ile bahari na ukubwa wake na namna ilivyo na meli aziona zapita, hapati ibra ya aina yote, wala hapati ibra. Wallahu almusta'an. Baada ya kutaja hayo yote, Allah akasema dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, ay alladhi infarada bi khalqi hadhihi almadhkurat wa taskhiriha huwa ar-rabb al-ma'luh al-ma'bud alladhi lahu al-mulku kulluhu. Huyo ambaye ameviumba hivyo alivyovitaja vyote peke yake na kuvifanya vimtumikie mwanadamu, aliyefanya yote hayo ndiye Mola wenu mlezi anayeabudiwa, anayestahili ibada peke yake, ambaye ufalme wote ni wake yeye peke yake. Kisha akasema walladhina tad'una min dunihi min al-awthani wal-asnam, na wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika masanamu, katika miti, majabali, makaburi, yote mnayoabudu hayo, ma yamlikuna min qitmir, hao wote hao mnaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawamiliki hata utandu wa kokwa ya tende. Ukiwa wala tende, ukifungua ile tende, ndani yake kuna kokwa yake ile unaita konde ya tende. Ukitizama juu ya ile konde ya tende kuna kama mfuko hivi, kuna kama kifuko hivi. Wakati mwingine cha kuudhi, ukifungua wafanya nini? Wakitoa wakitupa, sababu hakina faida na wewe, sio? Kile kifuko chaitwa qitmir. Qitmir ni kile kifuko kinachokuwa juu ya kokwa ya tende. Allah subhanahu wa ta'ala sema hao mnaowaomba hao hawamiliki hata qitmir, kile kifuko kinachokuwa juu ya kokwa ya tende. Ay la yamlikuna shay'an la qalilan wala kathiran, bimaana hawamiliki chochote kichache wala kingi. Hatta wala alqitmir alladhi huwa ahqaru alashya, hata kile kifuko kile cha kokwa ya tende ambacho ni kitu yani kidogo kabisa, hakir sana, kitu yani ambacho duni kabisa, pia hawamiliki. Wa hadha min tansis an-nafi wa umumihi, yani hapa ni katika kukanusha kila kitu, hawana chochote wanachomiliki. Fakaifa yud'aun wa hum ghayru malikina li shay'in min mulki as-samawati wal ard, vipi wataombwa na hawamiliki chochote katika ufalme wa mbingu na ardhi? Hawamiliki kitu. Hebu mtu amepatikana matatizo, enda kwa sanamu kuliomba, likupe nini na ulitengeza mwenyewe? Au enda kwenye kaburi aombe maiti, akupe nini na hamiliki chochote katika mbingu wala ardhi? Allah subhanahu wa ta'ala sema maa hadha, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, in tad'uuhum, mkiwaomba hao, la yasma'ukum li'annahum ma baina jamadin wa amwatin wa malaikatin mashghulina bi ta'ati rabbihim, hawawezi kuwasikia maombi yenu kwa sababu ni baina ya jamad, imma ni jiwe kwa mfano kama sanamu, vitu visivyokuwa na roho, kadhalika inawezekana kuwa maiti au malaika wawaomba, na malaika wameshughulishwa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawasikii.
Walau sami'u ala wajhi al-fardhi wat-taqdir, na lau kama watasikia kwa kukadiria, kwa mfano yani tufaradhie kuwa wamesikia, mastajabu lakum, hawatawaitikia maombi yenu, liannahum la yamlikuna shay'a, kwa sababu hawamiliki chochote, hawamiliki chochote. Vipi wataweza kuwajibu maombi yenu? Wala yarda aktharuhum biibadati man abadahu, na wengi katika hao mnaowaomba hawaridhii hiyo ibada mnaowapelekea, kama vile Isa alayhi salatu wassalam na malaika hawaridhii, na watu wema katika wale waliozikwa ambao ni kweli ni watu wema hawaridhii jambo kama hilo. Walihadha qal wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum ay yatabarrauna minkum wa yaquluna subhanaka anta waliyuna min dunihim. Siku ya kiyama watajiweka mbali na ushirikina mnaofanya, kisha watasema subhanaka, umetakasika Mola wetu, anta waliyuna min dunihim, wewe ni kipenzi chetu pasi na wao. Hawa hatuko na wao, tuko mbali na wao. Na hii aya yaonyesha usafihi na upumbavu mkubwa walionao washirikina. Na kama kuna mtu mpumbavu basi ni mshirikina. Kweli hivi mshirikina aitwa mpumbavu? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala sema waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Oh, milla Ibrahim ni ipi ambayo mtu akiiacha awa mpumbavu, awa safihi? Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kwa milla Ibrahim ni tauhid. Yoyote anayewacha awa katika upumbavu wa hali ya juu. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyama. Nani mpotofu zaidi kuliko yule anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe ambacho hakitamuitikia maombi yake hata akikaa kikiomba mpaka siku ya kiyama, hakuna chochote ambacho atapata. Kuna mtu mjinga kama huyo? Kuna mjinga zaidi ya yule ambaye akipatikana matatizo aenda kwenye kaburi asema ili kaburi ni la walii au la mtume katika mitume anaoitakidi, na wala si kweli. Kaburi la mtume ambaye lajulikana lipo peke yake mahali gani ni Mtume Muhammad sallam peke yake. Mtume Muhammad sallam peke yake ndio lajulikana kaburi lake lilipo. Mitume aliyobakia yoyote kwambia kwa hii, mimi nashangaa wallahi, kuna picha za tumwa mpaka kaburi la Adam. Jamaa salala, Adam mlikuwepo nyinyi wakati huo? Alizikwa wapi? Mmijuaje? Na ikiwa hawana kaburi wataandika makamu, ili mradi watu waabudu. Jiwe liwekwe hivyo mbele, hii maqam Ayub, maqam Yaqub, maqam Yusuf, maqam kadha, maqam fulan, maqam fulan, katika watu wema wataji. Almuhimu waweke jiwe pale waliabudu. Na hili ndilo walilolijua wakoloni walipokuja kuitawala nchi ya Aljazair. Walipokuja Algeria wale Wafaransa mabepari wale wakachukua ile nchi kwa nguvu. Katika yale mashamba ambao walikuwa wakiyatumia, walikuwa wale watu wa kule wakiiba sana. Sawa, hawa watu wamekuja na ubepari wao wakawadhulumu. Na hili alikuwa akitueleza Sheikh Ahmad Al-Jazairi, na ni Algeria. Asema wale mabwana wakaangalia wakakuta masufi waadhimisha sana makaburi, na kule ni wengi. Kila shamba likajengiwa kama mfano wa kaburi la uongo tu. Ni wa mwacheka juu jana nimewambia ahlul bid'a kama nzi. Ha, sasa kama kunguru. Wajua kunguru ukimwekea yule sanamu hivi yule scarecrow akija iwakimbia, sio? Wallahi wakafanywa kama scarecrow, wakatengezewa makaburi katika kila shamba, watu wakastarehe bila askari ya kuibiwi tena matunda wala kuibiwi tena kitu kwenye shamba. Kwa nini? Kila wajua nani anzikwa pale? Hakuzikwa mtu, ni Mfaransa amejenga lile. Lakini kwa upumbavu mliokuwa nao nyinyi mpaka mkaona lile mkaburi pale kuna walii, pale kuna hivi, kuna vile, ikawa mkoloni afanya kazi yake kwa usahadi kabisa. Naona wakawa wayawacha ile mashamba vile yalivyo. Hatusemi kuwa ni halali kuiba, la, lakini tangu na hapo hao wakoloni wamekuja kufanya nini? Wamewanyakulia ardhi zao, wakawaibia ardhi zao, kisha wakazitumia kama ni mashamba yao. Wakiwekewa yale makaburi yamejengwa pale, wala hakuna kaburi, ni jengo tu limejengwa mfano wa kaburi. Bas andika tu al-Qutbu fulan sijui nani, kuandika wao musarrifu al-kaun na nini, la ilaha illallah na shirkiyat zile zikishaandikwa pale, bas tabakia salama pale, lalindwa hilo. Hakuna haja ya mbwa wala kuweka askari, yatosheleza. Na jamaa hawendi kula wala hawaibi. Sasa kuna mtu safihi kama huyo, yani amefikia hali kama hii. Na wallahi mmesoma vitu vya ajabu sana. Hata nchi ya India, njia zile walizokuwa wakizipita wakoloni walikuwa wakijenga njia wakitaka watu wapite, Waambiwa haswa wekeni makaburi njiani. Wakiyaweka yale makaburi, baada ya muda watu waelezana, kuna kaburi pale fulani, kuna kaburi pale. Kwa hivyo ukipita njiani wewe walindwa tu, wewe walindwa na wale mawalii, kumbe yamejengwa na wakoloni. Basi njia zitabadilishwa tu, watu watapita katika njia zilizo na makaburi. Na haya mengi ukiyasoma katika tarehe ya wakoloni utakuta kuwa katika baadhi ya nchi za Kiislamu waliwachezea watu akili kwa mambo kama haya. Safaha, mtu ambaye amuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala patikana shida, huyu ni safihi. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wala yunabbi'uka mithlu khabir, ay la ahada yunabbi'uka asdaqa min Allah al-alim al-khabir. Hizi habari chukua, usiwe na shaka nazo, kwa sababu hakuna anayeweza kukujuza wewe mkweli zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi mwenye ujuzi na habari ya kila kitu. Waman asdaqu min Allah qila waman asdaqu min Allah haditha. Yani Allah baada ya kueleza haya yote haya, kisha akawaambia wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna anayeweza kukupa habari za yaqini kama mjuzi wa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kama fajzim bi anna hadha al-amr alladhi nabba bihi kaannahu ra'yu 'ayn. Kata katika hizi habari ambazo Allah amezieleza hapa kuwa hazina shaka, ni kama waziona na macho kuwa ni hivi hivi. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, wala hilo usiwe na shaka nalo. Fala tashukku fihi wala tamtari, usiwe na shaka nalo hili, kwa sababu aliyekwambia ni mtu, aliyekwambia ni yule aliye na ujuzi wa kila kitu. Lau kama mwanadamu tu aliye na ujuzi wa kisawasawa aweza kukwambia habari ambazo wewe hujui kuhusu jambo fulani, hilo haliwezi kuwa. Kwa nini haliwezi kuwa? Sababu hii na hii na mimi najua, wewe hujui. Ah, basi kama wewe una ilmu na hili jambo, basi sina shaka nalo. Kayf bi khaliq as-samawati wal ard, Allah subhanahu mjuzi wa kila kitu, wala yunabbi'uka mithlu khabir. فتضمنت هذه الآيات الأدلة والبراهين الساطعة الدالة على أنه تعالى المألوه المعبود. Kwa hivyo zikawa hizi aya zimekusanya ndani yake dalili za wazi kabisa zinazoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahili kuabudiwa, alladhi la yastahiqu shay'an min al-ibadati siwa, hakuna chochote kinachostahili kupelekewa ibada isipokuwa Allah subhanahu peke yake. Wa anna ibadata ma siwahu batilatun muta'alliqatun bibatil la tufidu abidahu shay'a, na kuwa ibada ya kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ya batil na imefungamana na batil. Wale mnaowaomba hawatawasaidia na chochote. Hao mnaowaomba mmefungamana ni batil, hao mafungamano yenu hawezi kuwasaidia na kitu, hawasaidii wale wanaoabudu na chochote. Ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talibu wal matlub. Almuhim, hizi aya za weka wazi na kubainisha tauhidi kisawasawa anavyotakikana Muislamu kuitakidi. Mwanzo kushukuru neema nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala alizompa, na hizi neema zahitaji shukrani ya amal, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Asallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.